Desideri Peter ni mtaalamu wa afya ya akili na tiba ya saikolojia. Kwanza kabisa naomba tufahamu afya ya akili ni nini, kwa sababu wengi wamekuwa wakichanganya sana maana ya afya ya akili na magonjwa ya akili. Afya ya akili ni hali ya kuwa sawa kihisia, kimitazamo, kifikra na kimatendo, na namna pia ya kuweza kupambana na changamoto zinazokukabili. Lakini magonjwa ya akili au changamoto za afya ya akili ni kinyume cha hayo yote, maanake hauna uwezo wa kupambana na changamoto zinazokukabili, lakini pia hisia, mitazamo na fikra ni tofauti na ile ambayo inatarajiwa na jamii inayokuzunguka. Hiyo ni maana ya afya ya akili, lakini pia ni maana au tofauti ya afya ya akili na magonjwa ya akili. Ndio.
Okay, labda kwa mtu ambaye ana mtoto mdogo ndo atamjuaje kwamba mwanangu hii dalili anaweza kawa akawa na afya ya akili?
Ndio.
Labda dalili zake ni zipi?
Okay. Inawezekana labda una mtoto au labda una ndugu yako wa karibu au ndugu au jirani, unatamani kujua dalili au labda unatamani kujua namna ya kuweza kumtambua, ni dalili zipi ukiziona utajua kabisa moja kwa moja kwamba huyu ana changamoto hizi na hizi. Ni pamoja na kuwa na tabia kwa mtu wa karibu yako au mtu ambaye unaweza kuwa aidha umekutana naye leo au jana au mwezi whatever, akawa na tabia tofauti na zile ambazo ulizitarajia kwake, akawa na mitazamo tofauti na ile ambayo ulitarajia kwake. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili. Lakini pia kuna dalili ambazo ni za moja kwa moja, dalili za kihisia, aidha kukosa usingizi au kupata usingizi kupitiliza, kukosa hamu ya kula au kupata hamu ya kula kupitiliza, maanake kula bila kupita kiasi, bila kipimo, au kusinzia bila kipimo kilichowekwa maalum kitaalamu. Lakini pia kuwa na imani potofu, yani kuwa na kitaalamu wanasema negative perception, kuwa na mitazamo na imani tofauti tofauti ambazo zote ni negative. Yani wewe umemwona mtu fulani unaanza kuhofia tofauti. Lakini pia kitu kingine ni kufananisha vitu tofauti na ilivyotarajiwa. Kwa mfano, kitu fulani kiliwahi kukudhuru, ukikutana na kitu chenye muonekano na rangi kama hiyo, unaanza kuhofia kwamba labda kinaweza kikakudhuru. Kitu kingine ni kuwa na wasiwasi uliopitiliza, ni kuwa na hofu. Hizo ni dalili mojawapo ambazo ukiziona unaweza moja kwa moja ukajua kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili. Na si tu kwa mtu ambaye amekuzunguka, hata kwako mwenyewe unaweza ukajiasesi na kuangalia na kujiona uwezo wako au afya yako ya akili ikoje. Ndio.
Okay, labda ugonjwa wa afya ya akili unatibika au ukoje kama mtu ana changamoto hiyo?
Ugonjwa wa afya ya akili unatibika vizuri sana. Na kuna ugonjwa ambao level zake ni za kutolewa matibabu yake ya kimazungumzo, tunaita ni psychotherapy. Matibabu ya kimazungumzo, lakini pia kuna matibabu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia, aidha kuwa unafanya mazoezi, kufanya mazoezi, kufanya kitu unachokipenda, aidha kusikiza muziki mizuri, kutembelea mazingira tulivu yenye uoto wa asili. Hiyo ni mojawapo ya matibabu ambayo unaweza ukajifanyia wewe binafsi, lakini inapopitiliza ukawa zaidi, ni vyema ukafika hospitalini kwa ajili ya kupewa dawa. Kwa hiyo ugonjwa wa akili unaweza kutibiwa kwa njia tofauti, kwa njia ya dawa, lakini pia kwa njia ya mazungumzo au kwa njia ya mazoezi. Na unaweza aidha ukajitibia mwenyewe kama bado haijavuka level. Lakini ukihisi kwamba hauwezi au huwezi kufuata taratibu na kanuni zilizopo, basi ni vyema uende kwa mtaalamu moja kwa moja, ndiye atakayeweza kusaidia kwa usahihi.
Okay, labda swali langu la mwisho na baadaye hapo utataja mitandao yako na unapatikana wapi. Kwa yule mtu anayependa kitu kupitiliza, mfano anapenda mpira kupitiliza, au akili yake ni wanawake, au akili yake ni pombe, yani kupenda kitu kupita kawaida. Au mtu mwingine unakuta yani asipopata pilipili yani hali. Je, hiyo ikoje? Labda tunaiweka hapa afu baadaye tutataja mitandao ya kijamii.
Ndio. Kupenda vitu kupitiliza inaweza ikawa ni Mojawapo ya dalili ya changamoto za afya ya akili au isiwe dalili ya changamoto za afya ya akili. Kwa sababu moja, kila mtu ana interest yake, ana vitu vinavyompa furaha, ana vitu akiwa navyo basi yeye anapata amani ya moyo. Ila ikipitiliza, ile tunaita ni uraibu. Ikipitiliza sasa, hiyo ni changamoto. Kwa sababu gani? Inaweza ikafelisha baadhi ya ratiba zako za kila siku au ikafelisha taratibu zako za nyingine za kimaisha. Kwa mfano, umependa sana mpira kupitiliza, yaani wewe umekuwa shabiki kupita maelezo kiasi cha kwamba ile ushabiki wako unakwamisha shughuli zako nyingine za kawaida. Hilo ni tatizo. Lakini pia kupenda, aidha tunasema ni pilipili. Umependa pilipili kupitiliza, kwamba bila kupata pilipili huwezi kula chakula, bila kupata, ndio hiyo moja kwa moja tunasema kuna ugonjwa wa uraibu. Uraibu pia na wenyewe ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo wewe tayari unakuwa umekuwa mraibu wa kitu fulani. Uraibu sio lazima uwe unatumia madawa ya kulevya au pombe, hapana. Ila unaweza kuwa mraibu wa vitu mbalimbali. Kwa mantiki hiyo, ukihitaji kunipata mimi, mtaalamu wa afya ya akili na tiba ya saikolojia, napatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Okay, labda.
Twitter napatikana kwa Desderi Peter. Ukiandika Desderi Peter utaipata akaunti yangu, lakini pia Instagram napatikana Say Desderi Peter, yani PSY Desderi Peter, napatikana Instagram. Facebook utanipata kwa Desderi Peter. Basi